Nimebarikiwa kuwepo hapa katika mikutano hii makini ya sikukuu za vibanda makambi hapa Tarakea kwa mwaka huu. Jina la Bwana litukuzwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe. La kujifunza neno la Mungu na uamsho wa kiroho. Haleluya. Naweka utangulizi kwa kile ambacho tutaenda kujifunza katika juma hili. Hivyo nimekukaribisha, na wale ambao basi hata wako mbali wanaendelea kusikiliza, utaendelea kubarikiwa, lakini tunakukaribisha pia. Bwana asifiwe sana. Tunakukaribisha pia, karibu. Hili ni juma makini, mikutano makini, sikukuu za pekee, sikukuu za vibanda. Kwa hiyo ndio maana tunamkaribisha kila mmoja kwa ajili ya kujifunza neno la Mungu na uamsho wa kiroho. Maana juma hili linapaswa, linakusudiwa kuyaamsha maisha yetu kiroho. Haleluya. Kuyaamsha maisha yetu kiroho, kwa maana ya kwamba tuzidi kuimarika katika maisha yetu ya kiroho kila daima katika familia zetu. Hata baada ya mikutano hii tunakusudiwa ya kwamba tusirudi nyuma, bali tusonge mbele kwa ajili ya maisha ya wokovu, kuokolewa. Haleluya. Hivyo tunakusudiwa ya kwamba tunapokaa miguuni pa Yesu tuendelee kujifunza neno lake, maana nimekutia moyo usiache kuja na Biblia, neno lake, lakini pia maisha ya kila mmoja, kila mmoja, maisha ya kumjua Mungu, maisha ya kiroho yazidi kuinuliwa, yazidi kukua. Bwana asifiwe sana. Yazidi kukua, kwa maana hivi liwepo badiliko. Habari ya kukua ni mabadiliko. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kukua lazima kuwe na badiliko. Habari gani kwa mtoto mdogo anayezaliwa katika hali yake ya uchanga? Kama mtoto lazima kuna kuwa na tegemeo la wazazi kukua, mtoto akue. Haleluya.
Amina.
Mtoto akue katika hali ile ya uchanga, anapozidi kukua, mabadiliko. Mtoto mchanga hafai kuketisha akiwa amepakatwa kwa kuketisha hivi, shingo iwe hivi. Hapana, si ndio? Ana namna ya na kuna wengine hata wanaogopa kushika watoto wadogo. Siwezi kushika. Nafikiri pia hii changamoto iko kwetu wa baba. Halo. Hivi nitaweza kweli? Habari ya kumshika, lakini pia habari hata na mama anajua habari ya kukanyonyesha, ili ambapo maziwa ya mama ndicho chakula chake ili kakue. Halo. Maziwa ya mama ndicho chakula chake, maana hakawezi kula vyakula vigumu. Ili kakue lazima kanyonye maziwa ya nani? Ya mama. Mungu ni wa ajabu sana. Kanapozaliwa kanataka kunyonya. Unaona habari hii? Kanapozaliwa kanataka kufanya nini? Kunyonya. Kanahitaji kanyonye, na mama anajua namna ya kukanyonyesha. Kananyonya, kanaendelea, unakuta kanaendelea kukua, kukua. Ndani ya mwezi mmoja, ukija mwingine kanaanza kuonesha badiliko, mwezi mwingine wa pili badiliko, mwezi mwingine wa tatu badiliko. Mwana anasema sasa nimepata nguvu, ngoja nikaendelee kufanya maisha. Kanapata badiliko la maisha. Kakiendelea miezi mingine, unashangaa kamefika 6, unashangaa katoto kalikuwa kanalala, kanaanza kuketi. Badiliko. Vingine vinawahi, vinaanza kutembea, kuanza kutambaa haraka, vingine unashangaa vinaanza kusimama, vingine vinaanza kupiga hatua, na kama wazazi na wengine wanaanza kushangaa, tayari wanaanza kuimbia na nyimbo hizo, tayari kanapata ujasiri, kanaenda kanaenda kanaenda, kanadondoka, kananyanyuka, kanapata pata vimaumivu, kanaendelea vizuri, tayari kanakimbia, niletee maji ya kunywa, kanajua maji ya kunywa. Haleluya. Kanaenda hivyo, unashangaa kanakimbia kule hivyo, unashangaa baada ya miezi 6 ya katika utoto wake kanaanza kupewa uji.
Vitu hivyo vyepesi. Baada ya miezi 6 kanaanza kupewa, kanaanza kupewa. Baada ya hapo unashangaa limekuwa lijamaa anakula makukuru. Anakula nini? Anakula vitu, anakula chakula tena halishwi tena, anakula mwenyewe na wala mwenyewe anasema nimeshiba. Anakula chakula. Chakula chetu cha kiroho ni neno la Mungu. Halo, chakula chetu cha kiroho ni neno la Mungu. Wakati tulitoka kuwa kwa maziwa, vitu vilaini, kadri ya kukua, mtu mmoja akafanya kitu kimoja ambacho ni si taratibu za kanisa, ni uvunjaji wa kanuni na amri za Mungu, akivunja na Sabato. Nikamuita kama mchungaji wake, nikamwambia, hiki ulichotenda unafikiri ni sahihi? Akasema nilijua ni sahihi. Nikamuuliza, una miaka mingapi ya kuwa mshiriki katika kanisa? Akaniambia nina miaka 25, lakini ni katika hali ya uchanga, sikujua kama nimefanya kosa. Miaka 25 hukui? Miaka 20 mingapi? 25. Lazima tukue. Haleluya. Lazima tufanye nini? Tukue. Katika kuyasoma maandiko katika juma hili, kwa kujifunza neno la Mungu, tunapaswa kukua katika maisha ya kiroho. Nina maana gani sasa? Habari ya kukua, kile ambacho tulikuwa tunafanya ambacho ni kama ya, si kama, lakini ambacho hakiendani na neno la Mungu, tunapaswa kuacha, kuviacha, kuviacha. Unaacha kimoja kimoja, unaacha kimoja kimoja, unakomaa, unakomaa katika hali ya kiroho ukizidi kuishikilia imani. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo tunalenga imani yetu kuu katika maandiko na tafsiri yake. Tutadili na hayo. Tunathibitisha kwamba Biblia ni ufunuo wa Mungu kwa wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Ambapo Mungu ametufunulia Biblia, ambalo ndilo neno la Mungu, maandiko matakatifu ametufunulia kwetu, ili tunapoyasoma yatusaidie pia kumjua na kwa ajili ya wokovu wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani, ninaposema hayo ninamaanisha habari ya Agano Jipya, Agano la Kale na Agano ni Jipya, ambalo ni neno la Mungu. Haya Agano la Kale na Agano Jipya yote yameongozwa kwa uungu, hayana makosa na ni mamlaka ya juu kabisa katika masuala ya imani na mazoea. Yote yameongozwa kwa usahihi Mungu mwenyewe, ambaye tutakuja kujifunza katika vipindi hivi. Mungu ambaye ameruhusu ya kwamba yaongozwe, yaandikwe, aliwaongoza watu wake kwa kuwafunulia, si kwa mapenzi yao, lakini kwa mafunuo kutoka kwa Bwana. Haleluya. Vimeandikwa vitabu vingi. Hata wewe inawezekana kuna hapa anayenisikiliza aliandika kitabu. Tunasoma vitabu vya maskola wasomi wa juu wengi, maprofesa, madokta, madaktari, wengine masters, wengine Mungu aliwapatia uwezo, vipawa ya kuandika, hata kama hajafikia level ya juu ya elimu, lakini wameandika kwa ustadi, waliandika. Lakini leo na katika juma hili tunaelezea habari ya mafunuo, uvuvio wa kitabu pekee Ambacho ni kitabu cha pekee kilichoandikwa, Biblia isiyo na makosa. Haleluya, ambayo imeandikwa kwa kuongozwa, Mungu aliwafunulia watu wake. Tunapojitahidi kuelewa na kuelekeza ujumbe wake, kutekeleza ujumbe wake, tunategemea Roho Mtakatifu kutuongoza katika kutafsiri au katika tafsiri, katika kuyatafsiri, tukitambua umuhimu wa kusoma maandiko kwa makini, kwa sababu Roho wa Mungu alivuvia, ndipo maandiko yakaandikwa. Ili kuyaelewa, tunayaelewa kwa kuongozwa na Roho huyo huyo. Haleluya. Neno lililo, au niseme kwa lugha hii, neno lililoandikwa kwa kuongozwa na Roho linasomwa na kueleweka kwa kuongozwa na Roho. Bwana Kabi, tuko pamoja? Nimesemaje? Neno lililoandikwa kwa kuongozwa na Roho linaeleweka likisomwa kwa kuongozwa na nini? Na Roho. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Lazima kwa umakini, kwa kulisoma, tuhitaji uwezo wa Roho. Haleluya. Nasikilizeni watu wa Mungu. Hakuna atakayesoma Biblia akaimaliza akasema nimeelewa yote. Je, yupo? Yupo mmoja wapo? Apunge mkono. Na nikwambie, ukifikia kiwango hicho umeasi. Nakwambie, ukisema nimeijua Biblia yote yote, nimemuelewa yani ni kama kusema nimemuelewa Mungu kwa 100%. Sina kitu nilichobakisha kwake. Na tuko pamoja eh? Ndio maana kila siku tunaisoma mpaka Yesu arejee.
Amina.
Haleluya. Nina maana hii. Usifikiri kuisoma mwanzo mpaka Ufunuo ndio umemaliza yote. Kwa hiyo kwa kufikia, ngoja nikwambie, mambo mengine hatutayaelewa mpaka tukifika wapi? Na tunayasoma. Tukifika mbinguni ndipo tutakuja kuyaelewa. Haleluya. Maana tu hata ukisoma Ufunuo 1 mpaka 2, 1 na 2, hutavielewa vyote. Lakini kwa sehemu utaelewa, vingine tutavijua tukimjua huyu Mungu tukifika wapi? Mbinguni. Kwa hiyo mtu akisema mimi nimeielewa Biblia yote sina haja tena, huyo mtu mtazame kwa makini. Amekwenda mbali. Na hata haoni kama kuna haja. Kuna mtu mmoja nilipokuwa katika kutembelea mahali nikakutana naye, ni kijana. Ni nani? Ni kijana mmoja hivi. Yule kijana haendi kanisani, maana anajua kila kitu. Haendi wapi? Kanisani. Hakuna ambaye anaweza kuleta mawazo yake yatuongoze, yaliongoze kanisa, yaongoze. Tunarudi, neno linasemaje? Haleluya. Neno linasemaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu linasema nini? Linatufundisha nini? Biblia imeandikwa kwetu tujifunze. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tujifunze. Tujifunze habari za neno lake. Sasa sikia. Yameandikwa, tunategemea Roho Mtakatifu kama nilivyosema kutuongoza katika kutafsiri, tukitambua umuhimu wa kusoma maandiko kwa makini, kwa maombi na kwa umoja na mandhari yake pana. Lazima tuwe na maombi katika kulisoma neno, tukae miguuni pake tukihitaji msaada wake, na Roho Mtakatifu akituongoza na kutufunulia kile kilichoandikwa kwa ajili yetu. Sasa katika wiki hii, katika kujifunza, tutakuwa tunakumbushwa kwamba Biblia sio kitabu tu cha kusomwa, bali neno lenye uhai linalo Zungumza nasi kibinafsi kabisa na kutuongoza katika huduma yetu. Haleluya. Si tu kusoma, lakini neno hili likituongoza katika huduma. Bwana asifiwe sana. Katika juma hili tutajifunza habari hizi. Ngoja nikwambie, kanisa hili zuri sana. Bwana asifiwe sana. Mimi ngoja niwaambie, mimi katika hiki kipindi si mhubiri, ni kipindi cha kujifunza. Haleluya. Na nitajitahidi sana na Mungu aniongoze kusema katika kutulia na kujifunza pamoja. Bwana asifiwe sana. Sasa sikiliza, kanisa hili zuri sana. Ukilishindwa ni udhaifu wako tu. Halo? Ukishindwa ni udhaifu wako. Lina vitu. Bwana asifiwe sana. Ni kanisa lililojaa mafundisho tele, limejaa hazina tele, limejaa vitu tele. Tusipojifunza ni udhaifu wetu. Kamwe halijawahi kuishiwa, lina vitu. Na ndio maana tunazidi kusema tuwe na muda wa kujifunza. Bwana asifiwe sana. Maana lina miongozo, lina imani. Imani, turudi hapa. Imani za msingi. Imani za msingi. Sitaki kurudi nyuma, lakini tunazo imani sita, ambapo katika kila imani imebeba tuna mafundisho sita, ambapo kila fundisho limebeba imani za msingi kadhaa kulingana na maudhui yake. Tuko pamoja? Ambapo kulingana na maudhui yake, ikiwa tukiwa tunajifunza, mfano tuseme hivi, fundisho la kwanza ni fundisho kuhusu nani? Mungu, ambayo tunasema maandiko matakatifu, Utatu Mtakatifu, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Zote hizo zinaingia kulingana na maudhui yake katika fundisho hili moja, ambalo ni fundisho kuhusu nini? Mungu. Sitaki kuyasema mengi, lakini unajua yanavyoendelea katika mtiririko wake. Haya yote ndiyo ambapo kanisa linajengwa na mafundisho yake kulingana hapo. Lazima watu wajifunze na kufundishwa katika kanisa kulingana haya. Ngoja nikwambie hivi tena, kanisani kwako usibaki kizembe ukisema leo mchana hatuna cha kujifunza. Tuna imani za msingi ambazo hata hatujazielewa vizuri. Tuna Biblia ya kusoma, sura ya Biblia kadhaa hapo za kusoma, kujadili pamoja. Tuna vitabu vya roho ya nabii, sura kadhaa hapo kwamba leo tunasoma hii. Mambo ya kujifunza yanaleta kukua katika maisha yetu ya kiroho. Haleluya jamani. Lazima tuwe na tabia ya kujifunza kusoma nyumbani, kujifunza kusoma. Hatuji hapa kwamba tusubirie mikutano ije ndipo tujifunze mafundisho makuu. Ni kila daima katika maisha yetu. Haleluya. Neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno, kwa kufanya hivyo tunapata neno ambalo ni taa likitumulikia na kutuongoza. Taa tunajua maana yake wakati wa giza. Taa. Haleluya. Habari ya taa, hata na wewe tu uliyeko hapa unatumia ni sola, unatumia ni umeme, unatumia ni chemli, sijui. Umeme ukikata utauliza ile taa iko wapi? Si ndio? Ile taa iko wapi? Maana unahitaji mwanga. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ikate umeweka umeme ukate umeweka vitu jikoni. Utatafuta mpaka hata na simu ulipoweka. Maana unahitaji kumulikie kwa ajili ya lile unalolitenda. Haleluya jamani. Kama unatembea unahitaji mwanga wa taa ili usije ukadondokea huko ukaporomokea huko kwenye mashimo taa inatuongoza, ambayo neno la Mungu, neno lako ni taa na mwanga. Inatuongoza tusije tukajikwaa.
Maana inatuongoza. Haleluya. Taa na mwanga inatuangazia. Bwana asifiwe sana. Katika mikutano hii tutajifunza habari ya kusoma maandiko, namna ya kutafsiri maandiko. Haleluya. Ngoja niwaambie hili wapendwa, pasipo kusoma, nimesema niko katika utangulizi. Pasipo kusoma kuna kuchanganyikiwa kwingi katika dunia leo. Hello. Na kila kukicha kuna wanaume na wanawake wanaanzisha makanisa mapya. Hello. Na usipokuwa katika maandiko utachanganyikiwa, wapi pa kweli, wapi ambapo si kweli, wapi. Ngoja nikwambie, maana wakati mwingine mtu anafanya kuwa dini kama masilahi, masilahi, kipato. Mtu mwingine akasema nimeelewa ukweli huu unafundishwa huu, lakini swali ni hili, nitalia wapi? Akasema live, live. Yaani alituambia live kabisa, si kwa mwenyewe. Nitapatia wapi mkate? Wengi kabisa na wanataja habari za Yesu. Yesu anataja, lakini neno je? Hata ukisimamishwa kwa wakati wowote, itetee imani yako kwa andiko. Bwana asifiwe sana. Itetee imani yako kwa kusema imeandikwa. Alo. Tuko pamoja? Kwa kusema sikiliza nikwambie, aliyemjaribu ambaye ni shetani, alipomjaribu Yesu pale nyikani, wakati akiwa yuko jangwani, akiwa katika maombi ya siku ngapi? 40. Alipokuja katika majaribu, akimjaribu Yesu alimjibu katika Mathayo tunajifunza, alimjaribu kwa kusemaje? Imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Haleluya. Imeandikwa, imeandikwa, imeandikwa. Lazima usome maandiko, Biblia, ili hata katika bado tuko katika kipindi hiki cha dunia ambayo inaelekea miishirio, ambayo imejawa na mambo ambayo mengine ni maovu na potovu, uweze kusimama kama Mkristo Mwadventista ukisema imeandikwa. Bwana asifiwe. Hata hivyo kiukweli, hata madhehebu mengi na wengi katika dunia, katika nchi au dunia wanajua Waadventista wa Sabato ni wasomi wa maandiko. Tuko pamoja? Wanaelewa. Siku moja nikasafiri na mtu mmoja, sikutokea mbali sana, kama nafikiri Korogwe, kuelekea Lushoto. Katika kufahamiana, ambia mimi ni mwalimu wa kwaya, akataja kwaya ya hilo kanisa nalihifadhi. Aliposema mimi ni mwalimu wa kwaya, akataja na jina la kwaya, jina la kanisa. Nikamwambia, akasema na wewe nawe? Nikamwambia mimi ninaitwa fulani fulani, ni Mwadventista Msabato, mchungaji wa kanisa la Waadventista wa Sabato. Nikamuuliza, ushawahi kusikia habari za hili kanisa? Akasema, si lile kanisa la watu wanaochambua Biblia sana. Mngenielewa mngesema amina. Haleluya. Nilipokuwa nimeketi nikajisikia najaa kiti cha gari. Haleluya. Akasema si lile kanisa la wale watu wanaochambua Biblia sana. Haleluya. Hilo hilo. Je, unaye rafiki Mwadventista? Akasema ninaye, ananifundisha japo kwa kunishutumu sana, lakini nataka kujua sana, maana nawapenda, hata na mikutano yao naifuatilia. Haleluya. Wanafuatilia. Bwana asifiwe. Wanafuatilia. Sasa sikiliza, ishi kulingana na kile maandiko ambacho Inatuelekeza. Haleluya. Maana wewe tu hivyo una wengi nyuma yako hata huwaoni, wanakufuatilia. Barikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuyajifunza maandiko, kuyaelewa maandiko, kuyaishi maandiko. Haleluya. Kujifunza maandiko, kuyaelewa maandiko na kuyaishi. Ukiishi yanavyoelekeza, wengi wataokolewa.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Wengi watafanya nini? Kwa sababu ya neno la Mungu, kwa sababu ya watu ambao waliamua kusimama imara katika neno la Mungu, wengine kwa kutetea Biblia, neno la Mungu, wengine walipoteza maisha. Lakini wakisema nitasimama nikimtetea huyu Yesu, nikimshikilia Yesu katika imani hii na kuitetea Biblia. Haleluya. Walisimama. Si kusimama tu, wengine walibaki kuwa hai, lakini wengi wao walikataliwa. Achana na huyu Yesu, anatupenda sana. Haleluya. Wengi wao walifanya nini? Walikataliwa. Wengi wao waliuawa. Katika historia ya mbalimbali tukijifunza, tunaona baadhi ya wengine walikataliwa kabisa, ndio wale tunawaita wafia dini. Maana ya neno la Mungu, ngoja nikwambie, unaweza ukazipitia dhoruba. Unaweza ukapitia nini? Dhoruba, kukataliwa, kunyanyaswa, kuumizwa kwa sababu ya ukweli mtupu wa Biblia uliouamini. Hujaanza wewe, simama imara. Naishikilie imani Biblia, soma. Bwana asifiwe sana. Sikiliza, tunajifunza habari ya Stefano. Si tunafahamu Stefano eh? Wa Biblia tunayejifunza katika kitabu cha Matendo. Ukisoma katika kitabu cha Matendo, Matendo sura ya 7:54 kuendelea mpaka 60, hapo unajifunza habari za mwanaume huyu ambaye huyu ndiye shahidi wa kwanza, shahidi wa nini? Wa kwanza wa Kristo, wa Kikristo. Shahidi wa kwanza wa Kikristo. Huyu alipigwa mawe na Wayahudi kwa sababu alihubiri Yesu kuwa ni Kristo. Alimuinua Yesu, akapigwa mawe. Kifo cha mawe, rafiki. Kifo cha nini? Naye alisimama imara. Haleluya. Huyu Stefano aliuawa kwa mawe. Mwingine ni Yakobo wa Zebedayo. Huyu alikuwa ni mtume, ni mmoja ya wale mitume 12. Yakobo, nakupitisha katika hawa wachache. Soma katika Matendo ya Mitume 12:1 hadi 2, anasema huyu ni mmoja, utasoma hapo, lakini ni mmoja wa wale mitume 12 aliuawa kwa upanga na mfalme nani? Herode wa Agripa. Upanga. Mtumishi wa Bwana akauawa. Lakini mwingine ni Petro. Kulingana na mapokeo ya kanisa la kwanza, alisulubiwa akiwa kichwa chini, miguu wapi? Juu. Wapi? Huko Roma, chini ya Kaisari aliyekuwa anaitwa Nero. Aliuawa. Kifo chake kilikuwa hivi: miguu wapi? Miguu juu, kichwa. Wanaonyongwa wananyongwaje? Eh? Wananing'inizwa. Sasa huyu kafanywa vice versa. Unafikiri kuna kifo cha haraka hapo? Eh? Hicho kifo ni cha haraka? Yaani uteseke hadi kufa. Njaa itakumaliza.
Mwanaume amening'inizwa bado anasema mimi na Yesu. Haleluya, mimi na Yesu. Sikusoma kwamba alikuja kufa kifo cha kwamba hamjui Yesu. Lakini hebu sikiliza Paulo, ambaye Paulo alihukumiwa kifo huko Roma chini ya Nero huyo, kwa kuwa alikuwa raia wa Kirumi, hakusulubiwa bali alikatwa kichwa kwa upanga katika kipindi kile cha mwaka wa 67 BK. Kichwa kikaenda. Ni watu ambao walibaki kudumu katika ukweli. Haleluya. Wanaume kichwa kikachukuliwa kwa upanga, Paulo. Lakini sikiliza, katika kuna huyu ambaye Yakobo, huyu mdogo ndugu yake Yesu, tunayojifunza, sisi tunajifunza habari zake huyu katika Biblia. Ukitazama katika mwaka ule wa 62 BK alikuwa kiongozi wa kanisa la Yerusalemu. Huyu mapokeo yanasema alitupwa katika kilele cha hekalu na kupigwa hadi kufa kwa fimbo. Na kupigwa kufa kwa kitu gani? Tupwa katika kilele na fimbo juu yake, maisha yakakata. Yaani moja ya watu ambao walikufa vifo vigumu ni wanafunzi wa Yesu. Sikiza nikwambie, kwa kulishikilia neno la Mungu na kumshikilia Yesu, usifikiri kwamba kutakuwa ni salama sana katika maisha yako, lakini sio kwamba Bwana amekuacha. Haleluya. Unaweza kupitia changamoto, si wewe uliyeanza. Hata hawa walioishi na Yesu hivi kabisa ana kwa ana hivi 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 miaka mitatu walipata changamoto. Je, unafikiri Yesu aliwaacha wakafa vifo vya shida? Yesu hakuwepo? Je, ina maana Yesu hajali? Muinue Yesu. Haleluya. Muinue nani? Yesu. Na huwezi kumuinua kama hujamjua kupitia kusoma maandiko. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima ukubali kuyasoma maandiko. Habari za wafia dini wakati wa ukatili wa Rumi, tunajifunza habari ya mtu anaitwa Polycarp wa Smyrna, ambaye ilikuwa ni karibia ya 155 BK. Askofu na wanafunzi wa utume wa Yohana alikamatwa akakataa kukana imani yake. Alikataa kuikana imani, maana anamjua anayemwamini. Haleluya. Alikamatwa huyu, yeye alichofanywa baada ya kukataa kuikana imani, alichomwa moto uwanjani, moto ukawashwa. Lakini cha ajabu ni hivi, moto haukumdhuru haraka. Bwana asifiwe sana. Haukumdhuru nini? Haraka. Walipoona hivyo, ndipo akachomwa kwa upanga, ndio ukamuua. Si unajifunza habari za Yohana wa Patmo? Yohana alifanywaje? Si aliwekwa kwenye pipa la mafuta? Aliungua? Tuweke wapi pipa la mafuta tulijaze hapa lichemke? Awekwe mtu. Mwanaume hakuungua. Hata katikati ya dhoruba, mtumaini Yesu. Haleluya. Mtumaini nani? Nataka kufanya nini hapa? Kusema nini? Ukiyasoma maandiko, ukimwelewa huyu Kristo Mungu wetu ambaye ametuweka hata kuwa leo hivi hapa tulipo, ukiyasoma na ukiamua kusimama imara kwake, atazidi kuwa kwako Mwokozi, nawe atakulinda katika mambo yako. Haleluya. Waadventista na kila mmoja aliyeko hapa na anayesikia, soma maandiko, jua ukweli wa maandiko, Ambacho ndicho kiongozi chetu, kanuni yetu pekee ya kumfunua Mungu. Yesu Kristo, mapenzi yake yanafunuliwa kupitia maandiko. Haleluya. Katika kujifunza Biblia, katika kusoma. Sasa nikuulize swali, una muda gani na Biblia yako? Umenunua Biblia ina miaka 30, ni mpya. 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 Soma. Haleluya. Kuwa na ratiba ya kuyajifunza maandiko, kuyaishi maandiko, kwenda nayo maandiko. Nikakwambia habari za huyu mtu huyu wafia dini hao, nikakwambia habari zake hao kina Polycarp hawa ambao walikuwa wameamua kumshikilia Yesu Kristo na kuamua kuishikilia imani. Lakini habari gani? Habari za kina John Huss. Tunajifunza habari zake kwenye historia. Waliamua kumshikilia Bwana. Haleluya. Na kamda kangu kamekimbia. John Huss tunajifunza habari zake katika mwaka ule 1369 hadi 1415. Kipindi hicho tunajifunza kwamba huyu ni mhubiri wa pekee sana ambaye alihubiri dhidi ya ufisadi wa kanisa na alitaka kurudi kwa mafundisho ya Biblia kwa alichokuwa amekiamini. Alipomuinua Kristo na kutaka kusema sasa ninarudi katika mafundisho ya Biblia na kusimama katika mafundisho, hakuachwa. Alikataa kukana imani yake. Alifungwa na kuchoma moto akiwa hai. Na mifano mingi ya watu kama hao ambao walisimama katika imani wakiwa wanamtegemea Kristo, wakiwa katika kusoma neno la Biblia. Ngoja nikuambie, Bwana ametupatia nuru. Haleluya. Kwa kusoma maandiko tunapata maarifa ya kumjua Mungu. Haleluya na kambi. Haleluya. Neno lake tukilisoma ni utakaso katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwani Biblia inasemaje? Yohana 17. Watakase kwa ile kweli, neno lako ndio nini? Bwana asifiwe sana. Watakase kwa ile kweli. Kweli inatakasa. Kweli inafanya nini? Inatakasa. Tukitakaswa, maana tuko kwa kulisoma tutalijua neno lake. Tukitakaswa dhambi zitaachwa. Haleluya. Mambo ya kawaida kawaida ambayo yanatutenganisha na Kristo yataachwa. Ndio maana nikasema tuko katika mikutano ya uamsho. Bwana asifiwe sana. Mikutano ya kukutana na Bwana, mikutano ya kukaa miguuni pake, mikutano ya kujifunza katika hema hizi. Yesu ayatakase maisha yetu kwa neno lake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunakuja kujifunza habari ambavyo Mungu aliwafunulia watu wake. Mungu, ngoja nikwambie, Yesu anatupenda sana. Mungu anatupenda sana. Kila ambacho alihitaji tukifahamu, aliwavuvia watu, aliyapitisha kwa watu, na alivyowapitisha. Leo tunajifunza habari hizi. Zamani za huko katika historia za Biblia zilikuwa hazijaandikwa. Watu walikuwa wanaishi, basi nafunga. Watu walikuwa wanaishi miaka mingi. Aliyeishi miaka mingi kwenye Biblia ni nani? Mtu gani? Watu wa Mungu. Semeni kwa sauti sasa. Methusela aliishi miaka mingapi? 969. Si ndio? Mia ngapi? Hivi huku kuna mtu mwenye hiyo miaka? Nchi ya huku. Inaweza kawa ina baridi baridi hapa wepo. 960 na ngapi? Sasa nikuulize, ikiwa kama ameishi miaka 969, ingekuwa leo huyu mtu angekuwa na vizazi vingapi nyuma yake? Unafikiri kidogo? Vingi mno, ambapo yeye hapa ambaye ni Methusela angeweza hata kueleza kizazi cha 20 Habari za maisha ya habari za leo. Tuko pamoja eh? Na kwa hali hiyo wanajua habari ya mambo hayo na historia, na Yesu anainuliwa. Lakini wakati umri unapungua, unajua maandishi yakawekwa kwenye magombo. Magombo yale leo tunayasoma yakiwa yameandikwa. Na kuna watu ambao katika historia walijaribu kuitafsiri Biblia kwa lugha ya Kiingereza ili ieleweke kwa lugha inayofahamika kwa watu, nao walichukiwa, waliuawa. Sikiliza nikwambie, kuwa rafiki na Biblia yako. Haleluya. Mpende Yesu kwa kusoma Biblia, mfahamu, naye atakubariki sana. Utabarikiwa. Na jambo hili katika utangulizi wa siku hii ya leo, na utoshee hapo. Haleluya. Kesho na kuendelea, kwa neema ya Mungu, tutaendelea kujifunza habari ya imani ya msingi hii inayosema neno la Mungu. Haleluya. Neno la nani? La Mungu. Tutaijua, tutajifunza namna ya kusoma Biblia, namna ya kufasiri Biblia, namna ya uvuvio Biblia ilivyoandikwa na mengi zaidi, na tukasome Biblia. Bwana na wabariki wanakambi. Tusimame tuombe. Utukuzwe milele, mfalme wa amani, Mungu mwenye uwezo na rehema nyingi, jina lako na litukuzwe. Kwa kidogo katika utangulizi tumesema hayo ambayo umeruhusu tuyaseme hapa. Katika kipindi hiki cha kukaa hapa cha juma zima, tufundishe na kutufunulia yaliyo makusudi yako katika mkutano huu yakafike kwa watu wako. Ukaseme nasi, ukatuongoze, maana tamanio letu kubwa ni uzima wa milele. Tunyenyekeze mahali hapa, ifungue kila daima na kuigusa mioyo yetu, nasi tukiyasikia tukayatende. Mungu wa mbinguni, wewe ndiye baba yetu na ndiye kiongozi wetu. Sisi hatuwezi kusema ya kwetu, tuwezeshe tuseme yatokayo kwako. Kayatafsiri katika mioyo ya watu wako, funua ukweli wako, jenga imani zetu zikakutegemee wewe milele, maana wewe ni baba yetu. Asante maana umetusikia. Kwa pamoja nasi tuongoze, kwani twaomba tukishukuru ni katika jina la pekee la thamani na Bwana wetu Yesu Kristo, amina.